Kuna last month kuna jamaa ambao tulibeba tukapeleka post kwa polisi, sababu alikuwa amenunua rungu na alikuwa tayari kupiga vijana kwa Jacaranda hapo. Na sisi hatuko tayari kwa uongozi ya udikteta, hatuko tayari kwa uongozi ya kupigana. Ndio tukasema ya kwamba akae kando, na siku ya leo, Jumapili ya leo, tumeenda kwa election. Na mimi nataka niambie wabunge wa Azimio, wabunge wa UDA, kwa sababu imekuwa saa hii venye baba aliingia, tumekuwa na coalition rainbow, ili ilikuwa ya kitambo. Randere akikuja kwa ofisi, yeye ndio bunge president ya Jacaranda.
Kweli.
Mambo ya Jahom, mimi kama Nuru Okanga nimekataa na bado nakataa, kwa sababu sisi huwezi kaa kwa nyumba huko na watoto na kila wakati unanunua rungu kupiga hao watoto. Wengine watakimbia waende, ama wengine watakama out wakukimbize sasa kwa boma uende. Sasa bunge president ni Mr. Honorable Randere. Huyo ndio bunge president ambao tumechagua leo, na ambaye mimi kama Nuru Okanga niko kwa hii bunge kama ambassador Kenya mzima, kwa sababu ile wakati nilikuwa ambassador nikajiuzulu, lakini kwa hii serikali ambayo imekuja mimi sasa ndio patrol wa maambassador wote.
Kanyo. Lwedo. Basada. Hapo Nuru, hapo, hapo, hapo.
Na mimi naashua kwa serikali ya Randere, mimi nawashua ya kwamba nikiwa hapo mbele, kwa sababu leo mmeona uchaguzi ambao haijaifanyika Jacaranda.
Ah, hapo nao umeongea.
Watu hawajapigana, watu hawajasukumana, tumechaguana kwa amani.
Wamani.
Na kwa hii serikali tunataka tu propose, tuandike proposal kama bunge ya Jacaranda. Tunataka choo hapa Jacaranda ya wasichana na ya wamama. Na vijana wetu tutawaandika hapa. Hatutaki hii Jacaranda watu wakunie kuni ovyo ovyo.
Kanyo huo.
Tutakuwa tunaweka hapa macho, watu Jumapili wanajisaidia hapa.
Portable.
Tukimaliza tunabeba, tunaenda tunasafisha tena tunarudisha.
Eh, hawa.
Tunataka hii mazingira ya Jacaranda ikuwe safi. Na hizo vitu zitafanyika tukiwa na Randere. So ninaomba vijana wote mshike Randere mkono, kwa sababu hii serikali yake mimi nimeweka kichwa ndani.
President.
Ah.
Mahali popote mtataka mimi nitapeleka Randere, kwa sababu mimi najulikana hii Kenya. Na hii serikali ambayo ilipita sikutaka kushirikiana nayo kwa sababu ilikuwa ya kimabavu. Mtu anakuangalia ni kama umekula nyama yake.
Ni maguni.
Mtu anakuangalia ni kama uko na deni yake, na wewe hauna deni yake. Sawa sawa vijana?
Hapo.
Mimi ndio Nuru Okanga na announce, na mimi najua hii Kenya niko na sauti ya kwamba bunge president ni Randere.
Eh.
Mambo ya Jahom
Tumemunakuo, tumeshamnawo.
Hiyo tumekataa.
saa hii
Ameenda home.
Tumeshamnawo.
Jacaranda tumeweka kijana ambayo ni Gen Z.
Tumemnawo siku zote.
Gen Z oye!
Hapo siku zote.
Gen Z oye!
Oi! Oi!
Gen Z power!
Goza tena.
Gen Z ria!
Goza tena.
Gen Z tibim!
Goza tena.
Hapo nitatoka.
Eh.
Nataka niingie kwa point yangu.
Yeah.
Na mimi mnajua Kenya mzima watu wanajua mimi ni diehard wa Azimio.
Eh. Kanyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Azimio ria.
Ria.
Azimio tibim.
Tibim.
Azimio ria.
Ria.
Mimi kama Nuru Okanga nime come out nikakuja kurealize ya kwamba hii Kenya ni kubwa better than Nuru Okanga.
Kabisa.
Sawa sawa vijana?
Hapo.
Na sisi uongozi iko kwetu.
Ehe.
Na point yangu ni moja ama mbili.
Eh.
Juzi mmeona kwa hii bunge nikisema Gachagua hakuna mahali anaenda. Nikasema Gachagua akae kwa kiti.
Kama huwezi msupport, tupe tu nafasi. Toka tu mahali tuko.
Lakini nikakuja kurealize juzi Gachagua amekuwa kule kwao Mount Kenya, na mimi amekuwa Meru, Gachagua amekuwa Meru, na mimi nikahuzunika ndani ya roho kabisa.
Tengeneza tu bunge yako kama umtaki. Yeah.
Kwa nyumba yangu nimekaa mahali nikahuzunika, kwa sababu kama wewe ni deputy president, wewe sio deputy president wa Mount Kenya, wewe ni deputy president wa Kenya mzima.
Wa Kenya mzima.
Hapo.
Ukienda mahali inafaa mtu mwenye ako Mombasa, kuna mtu ako Kisii, kuna mtu ako Western, kuna mtu ako Mandera, kuna mtu ako Isiolo, anataka kujua, Mkamba anataka kujua deputy president ameongea nini.
Ukambani.
Hapo.
Very right.
Lakini ukianza kuongea lugha ya mama, hiyo ni kuonyesha wewe ni deputy president ya ukabila,
Ah, anurimo. Hapo.
Kutisha naye watu.
kutisha watu. Na mimi kama Nuru Okanga nikaona huyu jamaa hawezi kutupeleka mahali popote.
Hapo Nuru ongea. Ongea wana.
Hakuna mahali Gachagua anapeleka hii Kenya.
Eh hawa.
Kwa sababu kama wewe ni deputy president, mimi nilikuwa namsupport. Lakini kwa akili yake mbovu ndio imefanya nikasema Gachagua tawe.
Kanyo.
Tawe.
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 Huwezi kuja kutuongelesha lugha ya mama na sisi si wa Kikuyu.
Yes.
Wewe ni deputy president ambaye inafaa utoe speech yako kwa Kiswahili ama kwa Kizungu.
National language.
Kanyo.
Hata mimi sijaiona William Samoei Ruto akiongea lugha ya mama.
Kikale.
Hata akienda Eldoret akiongea lugha ya mama anakalimani na Kiswahili ili mtu mwenye ako Western ajue president ameongea nini.
Ameongea nini? Yes.
Kwa hivyo mimi niko hapa kuhakikisha kama deputy president mmoja ndiye alikuwa anasema anakabiliana na Raila forever kwa maandamano, alikuwa na nia ya kuua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Hapo.
Na saa hii Raila Odinga na William Samoei Ruto wameungana na wameona makosa yake na motion yake iko kwa bunge Tuesday.
Raila ndio deputy president.
Wabunge wote mpige mswada ya kusema deputy president must go.
Kabisa aende. Azeke.
Gachagua must Gachagua must Gachagua must Gachagua must Gachagua must Hatuwezi kuwa na deputy president wa ukabila wa lugha ya mama
Go. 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 Azeke. Go. Kabisa.
Ban.
akisimama kuongea anasema Kenya ni kampuni.
Ah ah.
Sasa tunataka wabunge wamwimpeach atengeneze kampuni yake Mount Kenya,
Mlima imekuja.
atengeneze kampuni yake Mount Kenya, aajiri watu wa Mount Kenya kule. Sisi hatutaki deputy president akuja kutuambia ati huyu ako na shareholders, huyu hana shareholders, huyu sijui ako na nini, huyu hana. Mimi nasema kama Nuru Okanga, Deputy President Rigathi Gachagua,
Sema Okanga usiogope, tuko na wewe.
Must go.
wabunge wote, hiyo mswada ikikuja kwa meza, no, hakuna complaint,
Gehe.
Impeach that guy.
impeachment direct, aende afungue kampuni yake, kwa sababu ametuonyesha yeye anaweza fungua kampuni na andike watu wa Mlima Kenya huko.
Eh hawa. Kanyo. Yes.
Kwa hivyo Gachagua venye ni mkabila, tunataka deputy president ambaye si mkabila, ambaye anaongea Kiswahili tunasikia, anaongea Kizungu tunasikia.
Hapo. Na kizungu. Hapo.
Na mimi wanawaambia bila uoga, niliwaambia ya kwamba deputy president Gachagua anajua lugha ngapi?
Mbili.
Lugha ya mama na Kiswahili.
Kanyo.
Hakuna lugha ingine anajua. Na tumeona, tumeprove kama mzungu ako US anataka kujua Gachagua anaongea nini, anaona Gachagua anaongea lugha ya mama, anashindwa Kenya wanaenda wapi?
Hapo. Ni ukweli. Hakuna?
Huyo ndio deputy president mnataka?
Hatutaki mtu kwa tumekataa.
Tumekataa. Mimi kama Nuru Maloba Okanga naambia wabunge wote, Gachagua aimpeachiwe, aende afungue kampuni yake Mount Kenya, na hiyo nafasi ichukuliwe na Honorable Musalia Mudavadi bila kupinga, for purpose,
Eh hawa. Immediately.
For free.
for free, ishikiliwe kwa sababu huwezi wacha kiti vacant.
Hapo.
Vijana oye!
Oe!
Vijana oye! Mtaacha kiti vacant?
Hapana,
Mnaweza acha kiti vacant?
hatuwezi. Hatuwezi.
Mnaweza kuacha kiti vacant?
Hatuwezi.
Rigathi must Rigathi must Rigathi must Rigathi must.
Go.
Kwa sababu mmenisupport kwa nia moja, nitajua venye nitawapanga.
Eh. Hapo.
Rigathi.
Si mnajua mimi nataka MCA kule nyumbani.
Rigathi. Rigathi.
Mnajua nataka MCA kule nyumbani. Vijana oye! Vijana oye! Vijana power! Vijana ria! Vijana tibim! Gachagua must go! Gachagua must go! Gachagua must go! Na mimi nataka niambie ndugu yangu PK Salasya. Niliona akiwa Mount Kenya akisema ati anaenda kuvote. No, ati Gachagua abaki. Nataka ni address Mheshimiwa PK Salasya, sisi hatuwezi kuwa na deputy president ambaye anaongea lugha ya mama.
Eh hawa.
Tunataka tukuwe na deputy president anaongea language ngapi?
Mbili.
Kizungu, Kiswahili.
Kiswahili.
Na anajali wa Kenya wote.
Na Kiswahili. Kiswahili na Oswayo.
Mwisho,
Sio Mount Kenya peke yake.
English na Oswayo.
nataka niambie Mheshimiwa PK Salasya ya kwamba Rigathi Gachagua wakati alienda kutafuta bei ya kahawa, hakuenda kutafuta bei ya sukari.
Yes.
Hey, hawa.
Na sisi Waluhya tunaamini kwa miwa, kwa sukari.
Kanyo. Aosa bolanga ao.
Sisi Waluhya tunapanda miwa.
Eh, loma loma sao.
Rigathi Gachagua Wakati alitoka Kenya kwenda kutafuta bei ya kahawa, hakuenda na bei ya miwa,
Na samaki hakukuza. Na suka, na samaki.
na pia hakuenda na bei ya samaki.
Hapo kanyi uwe.
Hadi ya kisiagi.
Mjaluo na Mluya, Mjaluo anaamini kwa samaki na omena, Mluya anaamini mahindi na sukari na kuku.
Kanyo. Na mjaluo naamini kwa V8. Kwa V8 pia. Na mjaluo naamini kwa V8.
Mkamba anaamini kwa mudhogoi na maembe na machungwa.
Na maembe.
Kwa hivyo tunataka deputy president akitoka nje anaenda na bei ya miwa, bei ya mudhokoi, bei ya maembe, bei ya samaki, bei ya waru, bei ya ndengu, kwa sababu hizi kabila zote ziko na chakula zenye zinaku.
Akanyo. Ehe. Ehe. Eh. Na gari ya V8.
Sio deputy president kuchukua anaenda atikuchukua bei ya kahawa peke yake.
Mweshi siku zote, mweshi.
Yawa.
Rigathi Gachagua, lazima utaenda nyumbani.
Ongea mweshi. Ongea tu. Whether you like it or not.
Na sisi on Tuesday, on Tuesday, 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 tuko hiyo parliament, tuko hiyo parliament.
Yeah. Tuesday. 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 Kabisa.
Uende nyumbani ufungue na Wakikuyu kampuni yako.
Hapo.
Asanteni sana.
Wacha hata mimi niongee.
Hey.
Vijana power. Vijana ria. Mimi nataka kuongeza kitu ya mheshimiwa.